Tunapoona mtoto anakuwa ni balaa katika maisha. Mtoto anakuwa balaa, anakuwa chukizo, anakuwa sio baraka tena. Na nyakati zetu mambo yamekuwa mengi sana. Ukatili dhidi ya watoto ni pamoja na mambo kama haya. Unamtupa mtoto, unamtelekeza mtoto, unamnyanyasa mtoto. Mtoto amekuwa ni kero sasa. Wapo wangapi wanaotembea kwa waganga huku na huku wakitafuta baraka ya mtoto? Leo unamtupa mtoto. Ni ukatili wa hali ya juu. Hata mnyama hafanyi kitu hicho. Ni binadamu, si ndio tunafanya mambo haya. Wajibu wetu ni kulinda uhai, kutunza uhai kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Haidhuru umepatikana namna gani. Hatuna mamlaka juu ya uhai wa binadamu. Ni Mungu peke yake ndiye ana mamlaka juu ya uhai. Kumbe wajibu wetu sisi kama Wakatoliki kulinda uhai kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wengine wanafanya ukatili kabla watoto hawajazaliwa, wanawaua, wanawatupa bafuni huko, wanatupa chooni. Namshukuru Mwenyezi Mungu walau hawa wawili waliokotwa. Yule mmoja ambaye aliliwa na sisimizi yule kutoka Musoma, jina lake ni nani? Jina lake Anthony. Naona amepata afya yake imeimarika vizuri, lakini imepata na somo wangu vile vile alitupwa Liberatus, yuko mahala fulani hapo. Nimepiga picha nao hapa. Inahuzunisha sana, inahuzunisha sana. Tunapaswa kumkimbilia Mungu, kumpigia magoti Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu atuhurumie kwa madhambi haya tunayofanya dhidi ya uhai wa binadamu. Inasikitisha. Mmenawalikeni hasa tunapoona watoto namna hii, tuwe askari na watetezi wa uhai wa binadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mtoto ni mtoto, hata kama hakui au ni kilema wamefanya nini, ni mtoto, ni mtoto, sio nyani, sio mnyama wa hivi hivi, ni mtoto ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hilo nalisisitiza sana kwa sababu nyakati zetu utamaduni unadharau kabisa afya na uhai wa binadamu. Kumbe tuendelee sote kumkimbilia Mama Bikira Maria, mama yetu. Angeweza kumtupa Yesu, tungekombolewa sisi? Hapana, tusingekombolewa. Lakini amekuwa na mtoto wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Matatizo yote, mahangaiko yote, njia ya msalaba, mama yupo mpaka mtoto wake anakuwa msalabani. Yuko na mtoto wake. Tumkimbilie mama katika swala hili ambalo linajitokeza sana nyakati zetu hizi, hasa la kutupa watoto. Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria aweze kutuepusha na hili jambo.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichotokea leo, kuwa na Yesu Kristo katikati na kwa tamko na kwa kusimikwa na Baba Askofu. Tunao watoto Pugu, Dar es Salaam, na tunao Mwanza, tunao Musoma kule na wengine wengi hapa kwetu Lamadi. Kumbe hatuwakusanyi tu watoto hawa, tunahakikisha wanapata malezi yote, elimu dunia na elimu ya Mungu, kwa malezi ambayo Kanisa Katoliki linakazia. Kanisa Katoliki liko pro life, ni watu ambao tunatetea uhai. Kwa hiyo hata anayetupwa kwa Yesu Kristo ana chumba hapa.